Nimesikia vile watu wameongea. Mimi nataka niseme hivi, my friend. Mahali Kenya imefika, hatutaki ile kitu ambayo inaitwa goonism. Mambo ya goon. Kwenye mambo ya goon, shida ya mambo ya goon ni hii.
Njaa.
Goon ni mtu ambaye hana kazi. Ni goon ni mtu ambayo ameenda shule, hajaenda shule, bado ni goon. My friend.
So hao watu ni
Mimi nataka niseme hapa. Kama unajua hao wanasiasa ambao wanawatumia. Hao wanasiasa tunaongea nao daily. Mimi pia ni mwanasiasa. Watu wanapiga simu daily wanataka kazi. Hata hapa Jakarta watu wengi wanataka engineer nisaidie nipate kazi.
Mimi sina kazi.
But wewe unachagua kiongozi, hiyo kiongozi unakimbia nyuma yake kama kunguni. Furr. Lakini ukirudi kwa nyumba yako hauna kitu ya kufanya. Na umeenda shule, umefanya kila kitu, uko na experience, na hizi mambo jua kali, hawezi kutafuta hata kazi hata ngo. Lakini ukisikia watu wanaenda Homa Bay,
unafuata
umetafuta rungu yako pale umeweka, umetafuta panga, umetafuta sufuria kwa kichwa isigongwe mawe.
mwiko Machete.
Hao ndio goon. Wanawakumbuka wakati hamuna ngoja.
Agenda.
Kwa
Wanawakumbuka wakati kuna maandamano ama rally.
na wakati wa
Lakini wakati siasa imeisha, papap, hao watu hawajui mambo yenu.
akishakuwa sworn in.
Lazima tusupport viongozi ambayo watakuja kubadilisha maisha ya wananchi ya kawaida. Unaelewa? Mimi nataka niwaambie hapa. Umejaa mimi unasema na mimi naongea vibaya. Na mimi siwezi support mtu blindly. Ati mama ana support William Ruto na sijui kitu ambaye anafanyia nini wananchi. Ama na support Sifuna because hao viongozi ambao iko hapo Sifuna unaita Sifuna ni senator wa sahi wa Nairobi. William Ruto ni president wa Kenya.
The commander in chief wa serikali.
Babu Owino ni MP wa Embakasi East. Ukiangalia hao viongozi wote ambao wanasumbua sisi, hao wote wako kwa serikali. Saa hii watu onyeshe kwanza wale ambao wamesaidia.
You are wise.
Mimi huyu nimeandika.
Bwana. Yeah. You are wise.
Ayieko.
Hata wamesaidia pia goon
Hapo umeongea.
My friend,
kurekebisha bwana asiwe goon.
Munde munde.
this time round hatuwezi fuata wanasiasa. This time round mimi kama engineer nikikuja nyumbani nitaka kusoma MCA, uniambie engineer, wewe utakuja kunifanyia nini?
Orenga lete scorecard yake.
Ule mtu ambaye yuko kwa kiti atuambie ameandika nani?
Itaongea Photoshop. Taongeza Photoshop.
Barabara gani ambayo amelobi ya county ambayo imetengenezwa na county?
Kasi lombo
Hao watu wanakuja hapa, mko na pesa umeiba, mnakuja kudanganya wananchi. Mimi najua viongozi wa Kenya, hao viongozi wa Kenya walishazoea damu ya Raila Amolo Odinga ikimwagika, Wakenya wakimwaga damu ndio wanapata vitu zao.
Hii ni bure, hii hakuna kitu.
Orengo anadandianga hapa.
Baba nipokochwero lembo ng'ani.
Orengo hata 2017 Orengo hakuweka posta hata moja. Watu walikufa, tukasema Orengo anasaidia Raila juu. Anyang' Nyong'o Raila juu. Sisi mara nani this time round ng'ou.
Kuna
Hesabu barabara ambayo umeunda, umeandika nani? Watu wangapi ambao wamesaidika juu yako?
bas.
Utuambie this time round hatutakubali ujinga.
Ayieko.
Ati mimi mimi nikiongea hivi ati engineer ananipinga.
Hapo Nyanza hapo. Ringo bwana.
Wacha nikupinge because haunilei.
Ni ukweli, wanakunywa mzinga.
Ai.
Saa hii tuko na serikali ya William Samoei Ruto. Kuna mali pengine pia mimi kama engineer mimi support mimi mtatuta. Lakini najua mali ambayo kuna makosa 1 2 3. Lakini wacha tuseme ukweli ya Mungu, my friend. Hata kama nyinyi watu wa one term mnapinga William Samoei Ruto. Najua William Samoei Ruto ama president wote kutoka Kenyatta, Kenyatta baba ya Kenyatta. Kenyatta mwenyewe mzee, wakati Kenyatta mpaka Uhuru juzi, hakuna president ambaye amejaribu, hakuna president ambaye amejaribu kama William Samoei Ruto.
Mzee. Kama Ruto. Ai, bwana Ruto amefanya kazi.
Juzi mtu alisema ati William Samoei Ruto, wewe unafanya maendeleo mzuri, lakini unafanya na loan.
Ai. Lakini unaona ukiangalia track record ya president wote.
Ah, Otio amefanya kazi.
Wewe unafanya kazi sana, lakini ambayo wananchi wanaumia.
Amefanya kazi.
Hatujakataa, but lazima tuweke ukweli ambayo amefanya nini iko. William Ruto ndio president ambaye amefanya kitu ambayo inaonekana kidogo.
Ukweli.
Uhuru alikuwa hapa, mimi nilikuwa naenda kununua unga pale, nilikuwa naishi hapa Tasia hiyo wakati tunapanga line huko, unga ni 250 na unachukua moja uchukue mbili.
Na
Mafuta hakuna.
Hiyo wakati hatukuwa tunaongea mafuta taa ilikuwa pesa ngapi?
mafuta fuel. Fuel ilikuwa pesa ngapi? Fuel ilikuwa pesa ngapi?
So wacha tuongee tu ukweli.
Umejua watu wamepiga William Samoei Ruto, na William Samoei Ruto hata kuna miaka 4 sasa ameanza ya 4. Kama kuna makosa amefanya, mimi nataka watu wa one term watembee na ukweli wa one term, waseme mimi William Samoei Ruto sitaki juu yako, sikutaki juu ya 1
Waache PR.
2 3.
2 3.
Exactly.
Kweli.
Agenda iwache kukua goon. Agenda isikuwa one term. Agenda ikuwa kweli because sisi wananchi ndio tutachagua poor leadership, alafu baadaye sisi tunakuja kulia hapo. So barua yako umeenda shule itakusaidia na nini? Because unafuata wanasiasa blindly, atakutumia ngiri moja mbili tatu, hiyo ni furaha. Na umeenda shule na huyo mwanasiasa ako na pension, ako na kazi yake. So mimi nasema hivi my friend, lazima mimi kama engineer nitakuwa mstari wa mbele. Nitakuwa mstari wa mbele kwa sababu William Samoei Ruto na ukweli. Kama kuna mali mbaya pia William Ruto amefanya vibaya, mimi nitakataa.
We correct him.
Mimi engineer nilisimama hapa Jacaranda nikasema vizuri sana, ilipostiwa kila mahali, watu wananipigia simu. Nikasema kitu ambayo ilifanyika pale Homa Bay ilikuwa mbaya. Ikiwa Wanga, ingekuwa Babu, ingekuwa Orengo, ingekuwa sijui mara nani, ingekuwa mimi, ilikuwa mbaya. Hatuwezi kubali ujinga kama hiyo tena.
Wadai.
Nyanza lazima tu make sure tuko na peace na tuko na watu waongee ile siasa ambayo unataka kupiga. Kama wewe unataka one term, piga one term. Baba sasa yuko, piga hata vile unataka. Wacha mimi nikuwe na ruhusa ya kupiga two term.
Good government.
Mtu akisema one term usipige, wacha ongee one term yake, atastuka nyumba yake pia ni one term. Mimi pia two term pia ni wacha na mimi. Lakini mambo ya kupigana vita, my friend, mimi sitakubali kitu kama hiyo Nyanza. Na this time round tunawa watch. Tutakuja one by one.
Bila
Na tutakuja wananchi. Wewe kiongozi ambaye unatumika na wananchi kuweka watu wapigane, tutakuja kwako pale unalala. Yeah. Hiyo ni ujinga. Watoto wamekufa, Sisengo hapa mwingine amepigwa jana juzi huko, ameumia. Shida bado ni sisi. So Nyanza lazima tuamuke. Kama uko serikali, wewe kwa serikali. Kama uko serikali, kaa opposition. Lakini mambo ya vita hatutaki. Baba bado alikuwa anasoma na sisi. Alikuwa anasaidia sisi. Baba yuko. Ya mwisho. Dakika moja tu. Nimesikia watu wanaongea hapa mambo ya sijui punda. Sijui nyani.